Jua mimi huwa naongea kwa facts, yani siendiendi. Okay, kitu cha kwanza kilichotuleta hapa ni kuja kuwaambia kwamba kwa ujumla wetu kama mabalozi wa kampuni ya maziwa ya ASAS ambayo makao makuu yake yako Iringa, tarehe 25 wote kwa pamoja tutasafiri Iringa na tutaenda kuiwakilisha kampuni yetu ya ASAS ambayo ipo Iringa. Tutaenda kujiunga nayo katika kusherehekea sikukuu ya maziwa duniani, sikukuu ya maziwa ya taifa, na tutakuwepo kule kwa muda wa siku mbili. ASAS ni nani? ASAS ni kampuni ya maziwa ambayo pia inajishughulisha na shughuli zingine za real estate, usafiri wa malori, lakini sisi our main interest hapa ni maziwa. Ni kampuni inayotengeneza maziwa. Sasa tumesema maziwa, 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 ni kwamba maziwa yana tofauti. Whether you like it or not, hii ndio kampuni pekee yake Tanzania inayotengeneza maziwa fresh kutoka kwenye ng'ombe. Mmenisikia? Naomba kurudia tena. Hii ndio kampuni ASAS peke yake inayotengeneza maziwa fresh from the cow, maziwa yanayotoka kwenye ng'ombe. Ndio maana haya maziwa, kama umeshawahi kunywa maziwa ya kawaida, sijui fresh nini, ukigusa haya huwezi kurudia tena yale mengine, kwa sababu haya maziwa ni straight from the cow. Yaani kidogo tu yamewekwa kwenye chupa, lakini yametoka kwenye ng'ombe yakaja kwenye chupa. Ndio tofauti ya ASAS na maziwa mengine. Na kama kuna kampuni yote nyingine inatengeneza maziwa ya ng'ombe, naomba wanishtaki mahakamani kama nasema uongo. Otherwise tunakwenda Iringa kwenda kulifahamisha taifa umuhimu tena wa maziwa. Ninaamini kwamba kila Mtanzania anaelewa umuhimu wa maziwa kwa sababu sisi wote hapa I know kwamba tumelelewa kwenye maziwa, tumenyonyeshwa maziwa, tumekulia kwenye maziwa. Kwa hiyo sisi wote humu ndani tunatakiwa kuwa mabalozi wazuri kwa kila mtu umuhimu wa maziwa. Na sheria ya dunia inasema hivi, binadamu anatakiwa anywe angalau glasi moja kwa siku ya maziwa. Na kwa mwaka binadamu anatakiwa anywe lita 200 za maziwa. Watanzania wengi tunakunywa lita 49 tu kwa mwaka ya maziwa, ambayo it's wrong. Kwa hiyo guys, for that naomba kusema thank you, na tarehe 25 tutakuwa Iringa. I believe kwamba kuna watu hapa tutakwenda pamoja na wale ambao hatutakwenda pamoja, please follow it, halafu tuendelee kuhamasisha.